Bana, biashara mziki inazidi kukua kubwa sana, lakini pia huwezi kusema mziki unakuwa bila kuizungumzia mitaa, na huwezi kuizungumzia mitaa bila kumzungumzia mshikaji anaitwa Amri the Business CEO kutokea mtaa kwa mtaa, moja kati ya mabrother ambao waliweza kuamini kwamba wana bless mziki wetu kupitia mitaa ambayo tunaishi na kuchukua ngoma za watu kuzispread kwa kasi sana kupitia maeneo mbalimbali huko. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wasanii wengi sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wanamfahamu Mchizi kama moja kati ya supplier wa ngoma zao kwenye mitaa mingi sana, chochoro kwa chochoro, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango. So tukaona mwisho wa siku tupige naye story, kwa sababu siku hizi muziki umekuwa biashara na kuna mbanga za mirabaha, na inabidi watu wote ambao wanatumia kazi za wasanii mwisho wa siku walipie ili wasanii waweze kubadilisha maisha yao. Leo jamaa kwenye set ya Q Exclusive na mengi ya kuzungumza na sisi. Karibuni sana, kama ndo kwanza utakuwa umetune mchongo wetu. Mimi naitwa Plus, jamaa anaitwa Amri the Business. Ukimuita CEO kutokea mtaa kwa mtaa hujakosea kabisa. What's up brother?
Ya, mambo vipi?
Kama kawa.
Nashukuru.
Bwana ngoja kwanza. Bwana ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja. Mzee vipi? Mbona kama unajikuna sikio na wese linatoka?
Wakati napaka hapa
Ngoja kwanza, ngoja. Subiri basi, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Bwana hebu mwanangu Isa. Ngoja, ngoja usifute.
yalibaki kwenye sikio hapa wakati nafuta napaka.
Bwana
Alikuwa napaka mafuta. Kabla hatujaanza interview nisema ngoja nipake mafuta kidogo. Kwa sababu nilikuwa kama nimetoka, nilipanda boda boda. Kwa wakati nimepanda boda boda nilikuwa nimepauka pauka. Kwa wakati tunaanza interview hapa nadhani nilikwambia bwana ngoja nipake mafuta. Kwa wakati napaka hapa yalibaki.
Ndio uweke kwenye sikio mafuta? Ndio kwenye sikio mzee.
Yalibaki.
Yaani kwa nini kwenye sikio?
Wakati napaka.
Sikiliza Amri, hiyo style ya mataikuni wengi sana mjini. Yaani hapa nikwambie, tuongele kishikaji. Ni moja kati ya style ambayo inatumika sana mjini. Kuweka mafuta ya akiba kwenye sikio mzee, una matumizi nayo gani?
Hiyo sasa ni wewe unaleta hiyo maana, lakini mimi mafuta ni bahati mbaya tu wakati napaka hapa nilipaka yakaa gandia.
Yaani bahati mbaya, kwa sababu mimi nashangaa, yaani tunaanza tu interview ya, yaani unatoa mafuta mengi sana nyuma ya sikio.
Ni bahati mbaya bwana, tuachane na hiyo bwana, tuendelee na interview kwa sababu mafuta mimi natembea nayo.
Sasa kwa nini yani?
Nakwambiaje, ngoja nikuonyeshe B plus. Unajua kuna vitu vingine bwana. Sisi ni watu umeona na mafuta hii hapa, na chanuo hii hapa.
Ngoja kwanza.
Shanifahamu ni vitu ambavyo natembea navyo kwa sababu mimi ni nani?
Sasa kwa nini uweke kwenye sikio?
Wakati napaka hapa bahati mbaya sasa niliyaweka mengi nikaji nani akabaki kwenye sikio, lakini mafuta hamna. Ya shato ilikuwa ni kidogo tu.
Bwana, hiyo ni alama ujue mataikuni eh?
Hamna, usio na wasiwasi. Au umeniogopa na ndevu hizi bwana mzee wangu bwana.
Hakuna bana. Unatisha mshikaji wangu.
Hamna, sitishi kawaida.
Wese kabisa.
Hamna, tuendelee na interview.
Ya mgando.
Mafuta asikutishe, tuendelee na interview.
Ya mgando.
Hayana tatizo, kwa matumizi yanafaa, matumizi ya kujipaka na nini yanafaa. Sio matatizo.
Amri, acha mambo yako.
Hamna, wewe ndo unaleta mambo yako.
Acha mambo yako. Sikiza bwana mwanangu, acha ngoja kwanza.
No. Wewe ndo unaleta mambo yako. Ai bwana, unanioji au unakuaje mshikaji wangu?
Sikiliza, ngoja kwanza.
Maana kama una mafuta sasa imekuwa kama ndio tunakuja kuongea mafuta sasa. Mafuta ni bahati mbaya, nimekuambia kama amekaa kwenye sikio bahati mbaya. Unaleta tena stories mafuta babangu.
Yaani kwenye sikio inakaaje bahati mbaya?
Achana na maswala tayari yashaisha tayari, mimi nimejipaka bahati mbaya mbaya kwenye sikio brother yangu. Maana nakuwa hivyo ndugu yangu tena imekuwa mafuta tena kaka yangu bwana.
Yaani mimi sijapenda kwa sababu ngoja kwanza sikiza.
Basi no, hamna.
Yaani ni kwamba umekuja kwa wadogo wenzio, unakuja kwenye interview umepaka mafuta sikioni. Yaani maana yake ni nini?
No. Ni kwamba sio, ngoja nikwambie kitu.
Ngoja kwanza, yaani maana yake ni nini? Unachukulieje?
No, hamna. Usiogope, mimi si mtu mbaya. Usiogope, usiogope mdogo wangu bwana. Usiogope bwana B plus bwana, usifanye hivyo bwana.
Yaani kwa nini unapaka mafuta kwenye?
No, usifanye hivyo basi.
Acha utaikuni.
No, hamna kitu kama hicho.
Sisi tunajua hizo pigo, acha hayo mambo.
Bahati mbaya nilikuwa napaka hapa mbele yako.
Watu wanakuangalia baba.
Nimepaka bahati mbaya.
Hatujakuona hujapaka hapa mafuta hayo. Hujapaka hapa.
Nimepaka hapa.
Hujapaka hapa.
Bwana cameraman, tumuulize cameraman.
Muulize.
Cameraman, umeniona si ujana mpaka mafuta hapa bwana.
Yeye hajakuona.
Kaniona.
Wewe uko na mimi, yeye hajakuona.
Wewe mwenyewe umeniona, sema unajitoa akili.
Huwezi kuweka mafuta kwenye sikio.
Unajitoa akili. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu kimoja.
Mambo gani?
Ngoja sio nikuonyeshe. Unajua tusiongee vitu wakati vitu vina nani. Umeona bwana? Nilivitoa mafuta hivi, ushanifahamu bwana. Niliweka hapa.
Yaani kwa nini unaweka hapo?
Nisikilize basi, niliweka hapa. Nilipoweka hapa nikarudisha haya mafuta kama nilivyorudisha. Ushanifahamu? Haya mafuta nikachukua hapa hivi. Umeona bwana? Nikapaka mkono huu, nikapaka mkono huu, nikatoa tena hapa kwenye sikio. Ushanifahamu? Nikafanya. Umeona bwana, ushanifahamu? Sasa yakabaki bahati mbaya kama haya yalivyobaki. Sio umeelewa bwana? Yakabaki bahati mbaya ndoka wakati nashika shika hivi kumbe mafuta bado yamebaki.
Hiyo michezo tuilala bwana, watu wanaijua bwana.
No, hayo michezo yao.
Ilala imekuharibu bwana.
Hamna kitu kama hicho. Amri the business sio wa mtaa kwa mtaa bwana, tunasambaza ngoma za wasanii, tunafanya nini na nini.
Wale vijana kwanza waga wanaotoa wapi? Kwa sababu naona kwanza hawapo constant. Unaona leo hii kwenye ngoma hii kuna vijana hawa, ngoma ile kuna vijana hawa. Waga wanatoa wapi kwanza? Na kwa nini hawadumu kwenye ofisi yako? Ni kwamba malipo yako nchecheme nchecheme ama nini inakuwa?
Vijana wako 100. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye alishawahi kutokea akalipa budget ya vijana 100. Umeelewa? Na wote wapo kwenye rotation. Kwa hiyo inategemea na budget ambayo msanii anakuja nayo kwangu. Budget ikiwa ya kiasi fulani wanatoka vijana 10. Budget ikiwa imezidi wanatoka vijana 15. Kwa hiyo vijana ambao wanafanya kazi leo hawawezi kujirudia wao kufanya kazi kesho, wakati kuna wenzao bado wapo ambao bado hawajapata kazi. Kwa hiyo tunafanya rotation ya mzunguko mpaka vijana wote 100 wafanye kazi, lakini hakuna kijana ambaye ka left, sababu hata ukitaka sasa hivi niwapigie simu wanakuja hapa mlangoni kwako. Yeah.
Sawa, siku hizi bwana muziki inasemekana inabidi wasanii walipwe kwenye kila maeneo ambayo kazi zao zinapigwa. Wewe miongoni mwa maeneo ambayo unakuwa una supply ama una supply kazi za wasanii ni kwenye ma library, kwenye mabaa na maeneo mengi sana, kwenye mabasi na vitu kama hizo. Baada ya kusikia tamko lile la serikali, kazi yako imeingia ugumu kiasi gani?
Imeingia ugumu kiasi kikubwa, lakini imekuwa ni vizuri kwa sababu mimi nimekuwa kwenye industry ya Bongo Flava muda mrefu tangu mwaka 2005. Kuna wasanii ambao nilishawahi kuwasaidia kama kina Steve R&B, kuna wasanii kama kina Mariam Samuel Kweli, kuna wasanii kina Shebi Love, Beka Title, umeelewa? Kuna PNC ni moja wa wasanii ambao nimewasaidia pia. Kuna Ben Pol ni wasanii ambao wameanza kwangu kabla ya kuwa wakubwa, umeelewa? Kwa hiyo wamehustle kwa kipindi kirefu, wametafuta mafanikio kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo imetokea movement kama hiyo ya wasanii kulipwa, hata mimi kwangu ni furaha kwa sababu kuna mikataba ambayo bado ninayo na baadhi ya wasanii ambao nilishawahi kuwasaidia. Kwa najua kabisa nao wakipata hiyo hela watanigia na mimi chochote, AMRI the Business. Kwa hiyo imeni affect, lakini pia nimefurahi pia kwa sababu nipo kwenye industry muda mrefu. Nipo katika kusambaza kazi za wasanii, kuwafanya wasanii watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo imekuja hii ya kuwasogeza wasanii pia kwenda hatua nyingine. Nimefurahi kwa sababu mimi sina platform hii ya kusambaza nyimbo za wasanii mtaa kwa mtaa tu. Niko na platform nyingi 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 nyingi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wanasema Amri the Business anawachukulia poa kazi zao. Yaani Amri the Business ni miongoni mwa maninja ambao wanaua kazi za sanaa. Hii unaizungumzieje? Kwa sababu walifika mbali wakasema si tu kusambaza kazi kwa sababu unalipwa, lakini pia sometimes hupaswi hata kulipwa kwanza na wasanii kusambaza kazi, lakini pia wanachokifanya kusambaza kazi zao kwenye mabasi, kwenye manini, pia kuna pesa wao wanachukua kwenye hayo maeneo, unasikia kwa ajili tu ya kupelekea ngoma za wasanii. Baadhi ya wasanii kama wana hate sana huu mchongo. Ushakusikia hizo habari na kwa upande wako ulizichukulia vipi?
Nilishawahi kuzisikia kwa hao wenyewe ambao walishawahi kunilipa. Sasa and then hapo kwamba wewe unanilipa mimi hela kwa ajili ya kusambaza ngoma yako, afu tena baadaye unakuja una doubt, unasema kwamba Amri anafanya nini na kuona kama yeye huna akili. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umekuja kunilipa, sijakufuata kukwambia nigee kazi nisambaze. Wewe umeona energy yangu kwenye huu upande wa kudistribute, ukanipata ukaniambia bwana nataka magari 100 haya. Abiria wote wakienda mikoa tofauti wane ngoma yangu. Umenigea mimi ndio nimefanya kufanya ile kazi. Na ninavyoenda kwenye magari ya mikoani pia kusambaza nyimbo yako haiwezi kunifanya mimi nipewe hela nyimbo moja eti kwenye basi wanipe mimi hela. Umeelewa? Mimi kule napeleka movie na movie labda kwenye disk yangu na movie zaidi ya 200. Si umeelewa? Kwa hiyo ninavyoenda kule kuwapelekea zile movie zinazoonyeshwa kwenye magari ya mkoani na ngoma yako nao pia naiweka pale nakupa ile promotion. Kuna watu zaidi ya 65 kwenye basi moja. Sasa 65 mara 100 unapata hesabu gani? Watu ambao wameangalia nyimbo yako. Katika watu 65 watu wakipata watu watatu ambao wata download nyimbo yako kuwa nayo, wataingia kwenye YouTube channel yako, itakuwa imekupeleka hatua moja kwenda hatua nyingine. Right?
Kwa hiyo naamini kwamba unachokifanya ni sehemu ya msaada na sio biashara.
Ni sehemu ya msaada, lakini ni sehemu ya biashara pia, kwa sababu niko na zaidi ya vijana 100 ambao wangekuwa wakabaji mtaani. Niko na vijana 100 ambao wangekuwa mashoga mtaani. Niko na vijana 100 ambao wangekuwa mateja. Lakini nawasaidia kwenye hii movement ya mtaa kwa mtaa. Sio, umeelewa? Sababu vijana wengi siku hizi wameharibika. Watu wanasema vijana wanaharibika kwenye kuvuta unga, sio kwenye kuvuta unga. Vijana wanaharibika kwenye ushoga pia. Sababu wanapenda maisha ya rahisi, kazi hawataki kufanya. Sasa mwisho wa siku wanakutana na wamba ambao wao wanapenda mambo ya nani, wanasaidiwa.
Mafuta.
Kijana anataka acha na mambo ya mafuta.
Alafu amenikumbusha kitu hapa, cameraman wangu anasema malizia vizuri, kuna mafuta yako siku niyatoe kwanza tuzungumze vizuri.
Bwana, katika wasanii ambao wote ushawahi kufanya nao kazi, labda kuna nani ambaye unakumbuka ngoma yake imeacha historia katika kazi yako ya usambazaji? Labda kuna namna ambavyo mitaa ilikuwa migumu kumpokea au mitaa ilimpokea kupita maelezo kwa aina moja ama nyingine, aidha ni story mbaya ama ni story nzuri, lakini unaikumbuka kwamba dai bwana, hii kazi kwenye kusambaza noma sana.
Kazi kwanza, kuna kazi zaidi ya tatu. Kuna kazi ya Spins ambayo hii ilianza nayo mtaani tu kwa sababu sikuwa na budget yoyote. Kwa hiyo nilipeleka mtaani, baadaye ikaenda viral kwa sababu alifanya na Alikiba Ayaya ile. Walikuwa wametoka kufanya Cinderella, akakaa miaka miwili ndo tukaja tukatoa ile Ayaya. Ngoma imeenda kwa kiasi kikubwa sana na ndani ya siku tatu. Na ngoma nyingine ambayo imefanya vizuri japokuwa ilianza kupelekwa kwenye TV na radio, ilikuwa ni wasanii wangu wale Shebi Love na Beka Title. Sema hii ilikuwa hapa nyuma nyuma tu miaka 9 hivi au 12 kitu kama hicho, sababu ilikuwa mwaka 2010 Baikoko. Ile ngoma mimi ilipelekwa kwenye media zote, ikapelekwa kama wiki moja. Umeelewa? Bosi wangu Famonga akaniambia, Amri, hebu fanya unavyofanya hii ngoma iende. Kwa alitoa budget kubwa by the way, lakini budget aliyotoa mimi niliingia na vijana wote, nilimchukua Shebi Love, nilimchukua Beka Title, nimeingia nao mtaani. Umeelewa? Niingia nao waone kazi tunayofanya, kwa sababu pia wao walikuwa hawa believe kwamba Amri ili fungu ambalo kapewa atasambaza hii kazi, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa niko na vitu vingi, unajua jamaa anaweza akachukua hela kati ya mkono, akamwambia wadogo zangu twendeni mkaone kazi. Kwa hiyo tulifanya ile kazi ndani ya siku 5 kila mtaa. Oh, sikiduku ni baikoko. Oh, njoo tucheze mdundiko. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini pia kuna ngoma ambayo nimeisambaza mtaani tu ya Ugomvi, inaitwa Ugomvi, ikafanya Matonya pamoja na Tundaman. Ngoma imefanya vizuri, lakini pia kuna ngoma ya Mule Mule. Mule Mule unaniwezaga Mule Mule ya brother yangu Matonya, much love bwana brother yangu Matonya, akafanya na Rich Mavoko. Kwa hiyo ngoma ni nyingi, kuna ngoma ya Diamond pia. Ona na na baby, ona, huyo ndo msanii wa kwanza kunilipa hela nyingi kuliko msanii yoyote Tanzania, Diamond Platnumz. Yeah. Chukua vijana 100 ile ngoma. Umeona, mmeelewa? Na baada ya kufanya ngoma ile, baada ya kwenda viral akanipa kazi nyingine pia ya Nay wa Mitego, lakini ya Nay haikwenda vizuri sana na pia ilitokea matatizo kidogo, mimi na Nay tukuongea zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu ya hiyo ngoma kutoenda, kwa sababu budget ilitoka nzuri lakini ngoma haikusogea.
Tuanzie hapo hapo, ilikuwa ni ngoma gani na kwa nini mkafikia hatua ya kutokuongea?
Haikusogea nadhani ni kwa sababu ya video hawakutoa kwa wakati mwafaka, sababu ile ngoma ilihit afu ikakaa miezi kadhaa ndio ikaja ikatoa video. Ile ngoma ingetoka audio na video ingefanya vizuri zaidi. Mapenzi pesa yenye thamani nini bwana.
Mapenzi gani?
Mapenzi pesa, mapenzi gani? Alikuwa Diamond pamoja na huyo Nay wa Mitego. Nay wa Mitego kipindi kile alikuwa yuko na brother QS Monda. Much love QS Monda.
Eti Amri the Business, ambaye ni CEO wa Mtaa kwa Mtaa, ndo Mtanzania ambaye anamiliki magrupu mengi ya WhatsApp. Sio Mtanzania, sema ama Mwanaafrika Mashariki na Kati, ndo mtu ambaye anaongoza kuwa na magrupu mengi ya WhatsApp. Hii imekaaje brother? Bado hiyo trend unaamini bado ipo ama ni story ambazo watu wanaishi nazo lakini ni throwback?
Kuna mtu mmoja wa serikali alihojiwa kwa baadhi ya vyombo vya habari, siwezi kukitaja hapa. Yeah, watu wakamwamini na magrupu mengi, magrupu anayo 360. Sasa magrupu 360, mimi nina WhatsApp 5 kwenye simu moja, na WhatsApp 5. Na WhatsApp ninazotumia mimi sio WhatsApp za kushare kwa watu watano, sababu WhatsApp za kawaida unashare kwa watu watano. Mi WhatsApp zangu ni zile WhatsApp private kama WhatsApp GB, kuna WhatsApp Yo, kuna WhatsApp Plus ambazo ukishare unashare kwa watu 300 kitu kimoja. Kwa kila WhatsApp moja hapo ina magroup. Umeelewa? Na naongea hiki kitu sio kwamba naongea kwa kujinadi na nini na nini. Cameraman nisaidie simu yangu hiyo. Nikiweka kwa hapa nadhani naweza wakaona group ambazo zipo, naweza nikamuonyesha na huyu kwa sababu ujue si tunafanya vitu ambavyo vinaonekana. By the way, mimi nina magroup ya WhatsApp 3974. 3974. Yaani ninayo sababu WhatsApp kuna hii 1 2 3. Umeona bwana? WhatsApp 4.
Hebu simu iweke hapa kidogo ya.
Ndio nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nikuonyeshe hapa, niweke hapa kwenye kamera afu jaribu kuona kidogo. Group.
Inaenda juu eh? Umeona eh? Haya ni magrupu ya WhatsApp. Nakumbuka hiyo ni WhatsApp ya kwanza, umeelewa? Hiyo ni WhatsApp ya kwanza. Kumbuka ziko WhatsApp 5. Sasa mpaka sasa hivi unaona bado magrupu yapo yanapanda bado. Ni magrupu hayo. Umeelewa? Ni magrupu. Ni magrupu. Ni magrupu. Ni magrupu. Maana ukiangalia hata chat hapa, chat ipo 1600. Sasa hii ni WhatsApp ya kwanza. Nisiwachoshe sana, naweza nikahabarizia muda, lakini samahani kidogo nije kwenye WhatsApp ya pili. Hii hapa ina chat 1020. Ni magroup. Umeelewa? Kwa mimi siongei kwa kujitangaza, siongei kwenye nini, niongee nini, niongee nini, naongea kitu ambacho kinaonekana. Kuna mtu alishawahi kuweka 100,000. Umeona bwana, brother yangu Likadomomo. Likadomomo alishawahi kuweka 100,000, akasema yakipatikana hata 500 hiyo 100,000 achukua. Yeye kaangalia 500, alipofika 1500 akamwambia basi baba chukua 70 30 niachie. Kwa hiyo mimi ndo Mtanzania wa kwanza ambaye ana magroup mengi kuliko Mtanzania. Na kama mna magrupu yoyote, watu wangu wa mikoani, watu wangu wa Dar es Salaam, naomba mniadi kwenye namba yangu ya 0772 300 300. Naomba mniadi kwenye magrupu ya WhatsApp kwenye namba yangu 0772 300 300. Na ndoto za kumiliki magrupu 10,000. Yeah, right? No.
Kwa baada ya kupewa kazi na kupewa kibunda cha kutosha, final kazi haikwenda ambavyo Nay alikuwa anategemea. Ni kwamba ni Nay ndo aliamua kukulia buti wewe, ama wewe ukajistukia ukawa unashindwa kuonana na Nay?
I know. Mdogo wangu alienda studio kwa C9 pale akakuta CD zake kama 5. Sababu nilipewa CD 2500, CD za ile ngoma. Nilipewa CD 2500. Kwa hiyo katika kusambaza zile CD tulimaliza, nilikuwa na CD 5 ambazo nimebaki nazo kwa ajili ya kurudi nazo nyumbani kuwapa tu wale watu wangu wa karibu wa mtaani, nikazisahau pale kwa C9. Kwa hiyo naye yeye akaenda pale kwa C9 akakuta zile CD 5. Hakuzikuta kwenye mpangilio mzuri. Angezikuta sehemu moja tu kama zimekaa hapa pap ingekuwa ni, lakini kazikuta ziko separate. Yaani moja iko pale, mbili ziko pale, moja imegalagala pale. Kwa hiyo akaona kwamba huyu jamaa mbona kama haja respect hii na nini na nini. Lakini nilimuelewesha pa kumuelewesha, nini alini block kwenye WhatsApp, alini block wapi, lakini mwisho wa siku imeenda hiyo imeenda, mimi mwenyewe ndo nimemwomba msamaha.
Umenikumbusha kitu. Diamond anayo pete kama hivyo, Alikiba anayo pete kama hiyo. Wasanii wengi sana wana pete kama hizo zenye vito vya blue. Ni nini hiyo mzee? Hebu weka wazi. Kwanza weka hivi mkono mwanangu, Isa aone vizuri.
Hii ni kujikinga tu, ni kujikinga tu na vitu vibaya. Sasa kuna pete ya blue, kuna pete ya nyeusi. Muogope anavaa pete nyeusi.
Kwa nini?
Kazi chafu.
Kazi chafu.
Nyeusi ni mbaya mzee, nyeusi haionekani. Unaweza kumloga B plus ukaambia sasa huyu mtu mbona kashakufa tangu mwaka 1964. Unamlogea wa nini huyu?
Okay.
Unamloga vipi huyu mtu kashakufa tangu mwaka 1964? Maana anatafutwa haonekani, mwana mweusi. Ogopa mdogo wangu.
Bwana, umezungumzia pete nyeusi. Nimemkumbuka moja kati ya mastaa ambao mara kwanza wana pop up kupitia Big Brother Africa, alikuwa mshindi kutoka Tanzania, mwenyeji pia kutoka Tanga, anaitwa Idris Sultan. Yeye ana pete pia na hicho kito cheusi. Unazungumza vipi yeye?
Huyo usije ukamchokoza huyo. Yaani huyo sio wa kumchokoza kabisa kwa sababu pete nyeusi ni giza. Yaani usije ukathubutu kumchokoza mtu wa design kama hiyo. Pete nyeusi baba yangu. Mama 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 mama. Ni kiza akionekani. Unaweza ukaenda kumloga ukaambiwa mtu kashakufa tangu mwaka 1940. Nashangaa, wala la sasa nakuwa ukimtupia jini aliendi. Hatari.
Kwa hiyo hii ya blue ni kwa ajili ya kujikinga.
Hii ya blue ni kwa ajili ya kujikinga.
Okay. Ile nyekundu?
Ningejaribu kukuonyesha hapa nani, next time nitakuonyesha.
Yeah. Kuna nini hapo?
Na chale 28 ambazo zipo sehemu moja.
Chale.
Chale hapa nina chale 28, hapa chini nina chale 32. Hapa chini ya nani nina chale ya 40. Yaani kwenye mwili wangu mimi nina chale 1664.
Sababu kama wasanii wao kina Diamond kabla hawajakuwa mastaa hivyo walikuwa kwangu na walikuwa ni washikaji. Harmonize ni mtu ambaye nilikuwa namwambia mdogo wangu ngoja utapanda kwenye stage, nampandisha kwenye stage, namwambia Harmonize tulia kwanza. Umeelewa bwana? Nitakupandisha tulia. Ni mtu ambaye nilikuwa namfanyisha show mpaka Gongo la Mboto. Ben Pol anatoka Vingunguti ananifuata mimi Amri the Business Ilala. Ila mimi sio mtu wa show off. Kama mimi ningekuwa show off kama wadogo zangu wengine ingekuwa nani? Umeelewa? Ila tu mimi nina misimamo yangu, nina vitu vyangu, ndio maana mimi sina mambo mengi. Sina mambo mengi. Kama nilivyosema awali kwamba ofisi yetu iko Ilala Bungoni. Tucheki Instagram Amri the Business, tucheki mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa namba 0655 555 555, 0655 555 666. Much love QTV, much love B plus, much love cameraman, Amri the Business yo wa mtaa kwa mtaa.